Polisi inamshikilia Anna Mwakilima mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Mbuyuni wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya kwa tuhuma za wizi wa mtoto mwenye umri wa miaka wa miezi miwili na nusu aitwaye Juliana Kiwelo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Benjamin Kuzaga, mnamo Disemba 22, 2024, Anet Mgaya mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa kijiji cha Mwakaganga wilayani Mbarali aliibiwa mtoto wake aitwaye Juliana Kiwero mwenye umri wa miezi miwili na nusu na mwanamke ambaye alimfahamu kwa sura, kwani siku moja kabla ya tukio, yaani Disemba 21, 2024 saa 10 kamili jioni, mtuhumiwa alifika nyumbani kwa Anet Mgaya na kuomba hifadhi ya kulala siku moja kwa madai kuwa ametokea Mbeya mjini na yupo Ubaruku Mbarali kwa ajili ya biashara ya kuuza vitenge. Kamanda Kuzaga amesema siku iliyofuata Disemba 22, 2024 majira ya saa 1 asubuhi, Anet Mgaya aliamka na kutoka nyumbani kwake kwenda kununua vitafunio katika eneo la jirani na kumwacha mtuhumiwa wa watoto wawili, lakini baada ya kurudi hakumkuta mtuhumiwa wala watoto wake. Anasema kufuatilia alifanyika na kufanikiwa kumpata mtoto mmoja aitwaye Grace Petro mwenye umri wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la awali katika shule ya msingi Charles Hope iliyopo Mwakaganga, ambaye ni mdogo wake Anet Mgaya, ambaye alikutwa ametelekezwa jirani na chuo cha ufundi wilaya ya Mbarali. Kamanda Benjamin Kuzaga amesema jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na ufuatiliaji wa kina, ambapo Disemba 28, 2024 majira ya saa 12 jioni katika kijiji cha Mbuyuni kilichopo kata ya Mapogoro tarafa ya Rujewa wilaya ya Mbarali ilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa Anna Mwakilima mkazi wa Mbuyuni akiwa na mtoto Juliana Dennis Kiwelo akiwa hai. Mama mzazi wa mtoto amemtambua na kukabidhiwa, na mtuhumiwa amekutwa akiwa ameandikishia kitambulisho cha afya ya mtoto chenye jina la Patricia Christopher Mkula. Hata hivyo, polisi mkoa wa Mbeya chini ya kamanda Kuzaga imetoa wito kwa jamii kuchukua tahadhari kwa baadhi ya wananchi ambao bado wanaendelea na uhalifu kuacha mara moja, kwani uhalifu haulipi. Hivyo ni vyema wakatafuta kazi nyingine za kufanya, hususan kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka mpya 2025. Pia litaendelea kutoa wito kwa wananchi kuwa makini na watu wanaofika kwenye makazi yao, waache kupokea na kuwakaribisha bila kujiridhisha na kupata taarifa za awali wanapotoka. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.